Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu katika imani popote pale mlipo duniani, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, tupo na ugeni mkubwa kabisa kutoka nchini Oman. Tupo na shekhe wetu mpendwa Sheikh Rashid Shukeri, Allah mtukufu amhifadhi, daia wa kimataifa ambaye amekuja hapa nchini Tanzania kwa lengo moja tu, lengo la da'wa, na tayari ameshazunguka sehemu mbalimbali ikiwemo Mwanza, Tabora, Nzega pamoja na Kahama, na leo hii yupo hapa Dar es Salaam.
Amin.
Naam, Sheikh Rashid, karibu sana.
Asante khair. كيف حالكم؟ Hamjambo?
Alhamdulillah, salama sote wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Wazima? Hali zenu? Alhamdulillah.
Na moja kwa moja twende katika mada ya leo.
Tafadhali.
Mada ya leo tunazungumzia umuhimu wa mitandao ya kijamii katika maendeleo ya Uislamu.
Ndio.
Tunapozungumzia dunia ya sasa, tunazungumzia globalization, utandawazi.
Bila shaka.
Tunaona moja kwa moja umejikita katika mitandao ya kijamii na inawafikia wengi sana kuliko hivi face to face ukafanya mhadhara msikitini, wewe mwenyewe umeshuhudia haya. Sasa waumini wanataka kufahamu umuhimu wa Facebook, umuhimu wa Telegram, umuhimu wa Instagram, umuhimu wa YouTube katika maendeleo ya Uislamu. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kwanza kabisa nikushukuru kwa utangulizi mzuri kabisa ukionyesha ufanisi wa kazi unayoifanya na kupongeza sana kwa hilo.
Alhamdulillah. Shukran sana.
Ama katika upande wa swala ambalo umeliuliza ni swali muhimu sana na tunatakiwa tuzingatie sana masuala ya maendeleo ya dunia leo ambayo yanaonekana zaidi katika mitandao social media kama tunavyosema. Na lillahi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliniwafikisha kulifahamu hili na kulitambua mapema hapo nilipokuwa nimeanza katika masuala ya dawa, nikawa nipo sambamba na waasi.
Naam. Naam.
Yani kama ninapozungumzia waasi, na maana jumla ya yanayowekwa au kuteremshwa au kurushwa katika mitandao ni katika uasi na maasi. Kwa hivyo nikaona kwamba kuna umuhimu wa kutengeneza jamii mbalimbali ambazo zimekita katika masuala ya uasi. Tunapozungumzia naam,
Na nakumbuka mwanzo mimi nilipokuwa mdogo Pemba, nilikuwa nikienda katika maduka yanauza kanda za TV nikikuta CD zako.
ndio, ndio,
Lakini sasa hivi zama zimebadilika kama ulivyosema, tunakwenda na maendeleo.
bila shaka,
Sasa hivi ukienda katika maduka hakuna tena CD, utakutana na flash na zenyewe zinakwenda kupotea kutokana na maendeleo haya ambayo tunayazungumzia sasa hivi.
ndio, ndio.
Sasa tuendelee kuzungumzia swala hili moja kwa moja.
Na bila shaka ndio maana nimesema kwamba Allah mtukufu aliniwafikisha kulifahamu hili mapema sana.
Naam.
Tulipokuwa katika makaseti, niende na makaseti. Tulikuwa katika makanda makubwa yale ya video, nilikuwa nao sambamba.
Ndio. Ndio.
Nikawa kila wakati ambapo kuna maendeleo fulani katika masuala ya mitandao, nikawa nipo vizuri, nikawa mwenyewe na lillahi alhamdulillah, minna natafuta wajuzi katika hilo jambo, najifunza mwenyewe, nikawa naweza kufanya hivi na vile, ikiwa na wakosa wa kunifanyia nilikuwa nafanya mwenyewe.
Mwenyewe. Ndio.
Hadi nilipoanza mitandao ya kisasa, tumetoka kanda na kanda za video, alafu tukaja ma CD, baada ya ma CD tukaja sasa hivi katika masimu ya mkononi pole pole, nikawa naenda nao na hama nao mpaka tukafika hapa leo, watu wakanijua kupitia mitandao.
Ndio. Kabla ya kwenda kuzungumzia umuhimu na faida ambazo zinapatikana kutokana na hii mitandao ya kijamii, ni changamoto gani ambazo zilizokupitia katika hii transition period kutoka kanda kuja CD mpaka sasa hivi upo katika social media na watu zaidi ya, nikisema followers ambao uko nao ni zaidi ya karibia 200,000 inafika sasa hivi.
Ndio. Naam, naam.
Na inshallah, ewe mtazamaji, popote pale ambapo unapotazama, katika chini ya screen yako hapo utaona username ya shekhe wetu mpendwa, basi moja kwa moja kamfollow ili upate kufaidika na nasaha zake. Si nasaha tu, mambo mengi ambayo atakayokufaidisha na utafaidika. Sasa tunataka tujue changamoto ambazo ulizozipitia katika hichi kipindi cha transition period.
Changamoto ni mtu daima huo unajiandaa na kila jipya ambalo linakuja katika jamii au katika masuala mazima ya mitandao, uwe umejiandaa kwamba kuna kitu kipya.
Naam.
Kwa hivyo wafate, ni kwa daima mimi najitahidi kuwafuata wajuzi wenye fani husika na kukaa nao kitako na kuwaambia jamani, hili linafanyaje, mpaka najua ile kazi.
Ndio.
Kwa hivyo ile kazi ilikuwa Allah kanijalia niipe haki yake ni kwa kuwatafuta watu ambao wanaijua vizuri, nikakaa nao kitako mpaka ninaijua, ili nikiwakosa na naweza kuifanya mwenyewe. Kwa hivyo changamoto zikawa za kawaida sana katika wakati nikitaka ifanye kwa hali nzuri kabisa, na waendea, nikiwakosa kazi sitaki kabisa ikisimama, nikawa naifanya mwenyewe kama kurekodi Na mengineyo.
Fanya mwenyewe. Baadhi ya watu wanatumia mitandao ya kijamii kama kisu cha kukata maendeleo ya Uislamu.
Ndiyo.
Lakini wewe alhamdulillah umekuwa mbele sana, unapokwenda popote haukuwa nyuma.
Ndiyo.
Sidhani kama kuna sehemu au nchi ambayo umekwenda hukuacha kutoa da'wa, na ile da'wa hukuiacha pale pale, ukaifikisha kwa dunia nzima kupitia mitandao ya kijamii.
Alhamdulillah.
Sasa kupitia hii mitandao ambayo uko nayo, Instagram, YouTube, faida gani ambayo sasa hivi umeiona na umma unanufaika vipi kupitia na hili?